Aha, shikamoo basi vita vya kimitandao, hujambo, karibu sana, natumai uko salama salmini popote ulipo. Niite Winnie Mandi, wanasema ni janja la town na mukipenda #Mbea mwenyewe. Karibu sana ndani ya #Chaumbea. Na leo basi mikuki na mishale yangu naishusha upande wa +255, yani kule kwa ndugu zetu wa Tanzania. Hello. Hatimaye basi mwisho wa siku magwinji wawili basi wameweza kukutana pale kwenye mtandao katika basi shughuli za kisanaa. So mwingine basi nitakuwa nazungumzia basi mastaa wawili wa Bongo Flava, yani pale Tanzania. So mwingine tunamzungumzia Diamond Platnumz, Simba mwenyewe, na pia Alikiba anaye sasa hivi jiita the King of Vocalist. Mpendwa mtazamaji, pale aliweza kumpata Alikiba pale kwenye game na bado mpaka sasa hivi basi ameweza kusema kwamba amempita kwa vyovyote vile. Sijui ukweli uko wapi hivi basi, kwa sababu wewe mwenyewe ukiwa shabiki ndo unajua ukweli wako uko wapi. Kwenye mtandao sasa hivi basi tumeona magwiji hao wawili wakiweza basi kurushiana maneno, na kwanza kabisa mwisho wa siku kama tulivyosema basi mafans leo hii sijui mtalalaje, sijui mtaendaje, manake kumenuka, kumekucha, halo itaneni. Kwanza kabisa nitakuwa nazungumzia basi posta aloweza kuituma pale Alikiba. Yes, posta aloweza kuituma pale Alikiba akiweza kumuingilia Diamond Platnumz, na akasema hivi Alikiba, na hapa hivi naona haswa ni kwenye mtandao wa Twitter. Yes, ni Twitter, yes. Alafu umepata nafasi, itumie vizuri mdogo wangu. Hela unazowekeza kuletea figisu kwenye mitikasi ya wenzio, ungeenda hata vocal training na kuunda a good production team ili uache wivu na kugandamizia. Sema najua unaikubali sana #sumu. Kuna hii #lovesong, isikize kali sana. Akaingia tena akasema, sema Quavo mdhaifu sana, tu party tuwili tutatu na marafiki, interviews kadhaa na XSL, roho inakufukuta kutwa insta story, alafu inabidi uzoee kuhusu ngoma mfululu kali, otherwise roho yako chafu itakutia stress siku uje kuodi. Okay. Ukiangalia hapa hivi mpendo mtazamaji, amemuita Quavo yeye. Wacha twende upande wa Diamond. Asa Malkia, naye anamuita Malkia, Asa Malkia. Wewe umewekeza kwenye production gani? Wakati video yangu moja ni sawa na video zako 20, audio yangu moja ni sawa na audio zako 20. Tatizo unaokaa nao hawakwambii ukweli, wanakudanganya, na ndio maana nimekukuta kwenye mziki na nimekupita kila kitu. Kimauzo, kituzo, kifollowers, subscribers, viewers, listeners, kibei za show, kimaendeleo, kiufupi kila kitu. Kibebs usiongee maana habari yangu hadi na Amina nadhani unayo. Miaka karibia 20 kwenye mziki, lakini hadi leo barani Afrika umeishia kufanya show East Africa tu. Tena East Africa yenyewe kuna nchi hujawahi kufanya show. Alafu hiyo tabia ya kujidanganya eti una vocal ndio imekufelisha, maana we sio vocalist, wewe ni mbanapua. Vocalist mtu kama Barnaba, Damian Soul, kawasikize. Wekeza kwenye ubunifu na strategies nzuri za promotion itakusaidia. Wewe unabana pua na mambo ya kubinyabinya pua ndio nchi zingine hawayataki, wanataka ubunifu kweli kweli. Mtu kama Barnaba au Davido ni somo tosha, kajifunze. Haya, na hapa unatakiwa unishukuru, maana ndio tegemezi lako pekee niliyobakia kwenye kukubusti walau kungelewa kuongelewa unapata kufanya promotion. Haya, akamjibu tena. Alafu Malkia, unazungumzia wivu na roho ya kufukuta kweli. Jamani, hivi kati ya mie na wewe nani ana asa hana roho ya kusaidia watu? Wakati wewe mdogo wako tu wa damu unashindwa kumsaidia akafanikiwa kimuziki wakati ana uwezo mzuri tu kimuziki. Alafu angalia mie sasa watu ambao nimejitoa kuwanyanyua. Yaani hadi wewe mwenyewe wanakupita. Mfano mzuri juzi tu Zuchu kabuadabisha na Hani. Haya, twende kwa wasanii wa lebo yako uliosema utawanyanyua, alafu angalia na wa mimi, kisha jijibu tu wewe mwenyewe. Kati ya mimi na wewe, nani hapo hana roho ya kusaidia na nani ana roho feki ya kudanganya anasaidia?
Mie sifanyi vitu kudanganya umma nionekane mwema. Mie najitoa kweli kweli ili vijana wenzangu wa kimaskini nao wajikomboe. Na ndio maana ukisikia siku msanii anataka kutoka Wasafi, basi ni kwa sababu kisha kuwa kimafanikio na anaenda kuanza kujitegemea. Ila kwako wasanii wanaondoka kwa sababu huwapatii mafanikio, yani kifupi huwasaidii. Saidia watu Malkia, Mungu atakubariki zaidi. Mimi nakukubali na nakupenda bro, na nataka siku zote uendelee ili tuendelee kuleta chachu kwenye game. Ndio maana unaona hata na kubusti busti. I say hatimaye hii bifu basi imekuja kutokea pale kwenye mtandao. Mimi nitakuwa sizungumzi sana, gonga notification bell, hakikisha umeweza kusubscribe. Najua kabisa kwamba una maoni yako yaweze kuyaacha pale. Niite Winnie Mali, tupatane tena kwenye video nyingine, usije ukaenda mbali.